Limeibuka gumzo mara baada ya habari kutapakaa kwamba Jacqueline Wolper amefunga harusi akiwa mjamzito, yani kama Nandy tu au vipi vipi bwana. Najua pia imekusurprise hii story, lakini ni moja kati ya zile story pia muhimu ambazo ulitakiwa kuzifahamu kupitia Hot Chamber leo, na nilikupromise pia kwamba utafahamu mambo mengi sana ambayo yalifanyika kwenye harusi ya Jacqueline Wolper ambayo kiukweli ulikuwa unatakiwa kuyafahamu na hukupata nafasi ya kuyafahamu. Sasa hili ndio kubwa jingine ambalo limejitokeza kwenye harusi ya Jacqueline Wolper, ambapo watu wengi pia walikuwa wakijaji, wako wachache ambao walipata nafasi ya kuhisi hiki ambacho sisi tunakizungumza sasa hivi, lakini wengine najua pia hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama kweli Jacqueline Wolper ni mjamzito wakati anafunga harusi yake. Sasa sijui nianzie wapi, lakini I know wapi nitaanza napo. Najua pia hii imekuwa ni moja kati ya tabia ambayo huenda hata mashabiki sasa hivi mtakuwa mnajiuliza pia kwamba tatizo ni nini hapo, kwa sababu Jacqueline Wolper tumeshuhudia juzi tu hapa amejifungua na wengi tukasema sawa, sio kesi. Tunajua anataka nyonyeshe na nini, and then baada ya hapo aweze kufunga harusi, maisha mengine yaweze kuendelea. Iliwashangaza watu wengi pale ambapo tulijuzwa kwamba Jacqueline Wolper anakwenda kujifungua mtoto wa pili. Ilianza kama story, nakumbuka pia tulizungumza hapo Chamber, wako mliotunanga mkasema hapana, haiwezekani cause P bado ni mtoto mdogo na vitu kama hivyo hapo, Jacqueline hawezi kubeba mimba haraka kiasi hicho. Lakini baadaye mara baada ya Jacqueline Wolper mwenyewe kuconfirm kwamba anakwenda kujifungua mtoto wa pili na akaanza kuitwa Mama K, watu pia ilibidi mkubali bwana, na wengi pia niliona mlianza tena kutoa pongezi mkisema sio kesi bwana, wako wengi ambao wanatamani watoto hata mitaani huko, lakini imekuwa shughuli ngumu. So pongezi mingi pia kwa Jacqueline Wolper kwa kupiga mwingi. Hivi ndivyo mambo yanavyokuwa yanakwenda, au vipi bwana? Naamini pia kupitia hiki ambacho mimi nawajuza leo, soni tu mtaanza kutoa pongezi zenu. Najua ni taarifa pia kidogo huenda inakushangaza, lakini fahamu kwamba dunia ipo kasi ile kinoma noma, au vipi vipi bwana? Sasa najua kama ulipata nafasi ya kulifuatilia gauni ambalo alikuwa amevaa Jacqueline Wolper kwenye harusi, lilikuwa na majibu pia tosha tu kwamba kwa nini Jacqueline Wolper amekuwa na tabia ya kuvaa nguo fulani hivi kubwa, kwa sababu ni ngumu kumwona Jackie akiwa amevalia sasa hivi nguo ambazo zinambana mwili na vitu kama hizo hapo. Mara nyingi anavaa madela au nguo zile ambazo yeye imekuwa ni kama fashion, ikiwa na umaarufu au almaarufu kama parachuti, nguo ambazo watu wengi pia wamekuwa wakiziita hivyo parachuti, au vipi bwana? Parachuti ni jina fulani hivi, maguo fulani bwana yenye kupea pea hivi. Sasa swali pia watu wamekuwa wanajiuliza, ni kweli wamefanikiwa kumpiga changaramacho pasta ambaye alifungisha harusi yao, kwa sababu hakujua kama wanafunga harusi wakiwa wajawazito? Kwa sababu tunafahamu kitu ambacho kilitokea kwa Nandy, ambapo mtumishi wa Mungu aliwajuza pia ubaya wa kufunga harusi ukiwa mjamzito, yani madhara yake ni nini. Aliweza kuelezea pia, akawajuza mambo za kuvunja madhabahu na nini. And tukaamini pia kwa kile ambacho alikizungumza mchungaji, kutakuwa na ugumu pia wa kuona dada zetu tena kwa mara nyingine maybe wakiwa kwenye hali hizi za ujauzito na kwenda kufunga harusi. Tulijua kwamba haitatokea, lakini imekuwa ni kama naweza nikasema kumpigia mruzi hivi mbuzi, kumpigia gitaa mbuzi acheze, kitu ambacho unajua kwamba utakuwa unajidanganya. Na tumeshuhudia pia hii imetokea kwenye harusi ya Jacqueline Wolper, ambapo wataalamu wa mambo, wazee wa vimduara wamepata nafasi ya kuchunguza na kugundua pia kwamba Jackie bwana tayari ana ujauzito mwingine, ambapo ni mtoto wa tatu sasa tunategemea kumuona. And nikubali tu kwamba Jackie amekubali kwamba sasa hivi kama kitu kitakubali ni kukileta duniani, yani kama vita happen acha vi happen tu, yani hakuna namna. Sasa hivi ni mwendo wa kuzaa tu, na aliwahi kutujuza pia kiu yake ya kupata watoto. Sasa anafuta jasho ama anakula matunda ya kile ambacho alikuwa kikitamani since day one, na sasa hivi ni mwendo wa kukimbizana tu. Najua hii ni story pia muhimu wewe kuifahamu mtazamaji, na hivi ndivyo nilivyokujuza.
So tutegemee lolote kutokea kwa Wolper Stylish, siku bado zipo, chochote ambacho kitajitokeza utapata nafasi ya kukifahamu pia kupitia hapa hapa. Inaitwa Hot Chamber, so stay tuned, don't go anywhere, na kila kitu utakijua pia. Mimi niko hapa kazini wako, naitwa Samba and I believe pia utaenjoy kinoma noma. Endelea kuitazama, inaitwa.